Pride.
Sasa tunavyoongea, mmoja wetu katikati yetu, kwa macho yetu tumemwona akiwa anatolewa utumbo na tembo.
Habari hii inatokea mkoani Manyara. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Tembo saba wamevamia makazi ya watu mjini Katesh ambapo mtu mmoja amefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa katika kata ya Dumbeta wilayani Hanang mkoani Manyara.
Sasa tunavyoongea, mmoja wetu katikati yetu, kwa macho yetu tumemwona akiwa anatolewa utumbo na tembo. Hivyo tunawashauri watu wakae mbali na tembo tafadhali jamani. Uzuri watu wa TANAPA wameshafika hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Ni vizuri tuwasikilize hawa watu wa TANAPA maelekezo wanayotoa. Asante.
Tukio hili asubuhi ya leo tumevamiwa na wanyama aina ya tembo, na ndani ya maeneo yetu wamesababisha athari kubwa, kwa sababu wamejeruhi wananchi, na miongoni mwao wananchi watatu, mmoja amefariki. Kwa hiyo tunashukuru idara hii ya maliasili wamekuja, wametusaidia kuwatawanya wananchi, lakini pia kuendelea kuona namna gani wanashughulikia swala hili kuhakikisha hawaleti madhara zaidi.
Jina naitwa William Manase, ni diwani wa Katesh na makamu mwenyekiti wa halmashauri. Asubuhi ya leo tumeshangazwa na tukio la kuvamiwa na tembo kwenye mji wetu wa Katesh. Tulipigiwa simu asubuhi na wananchi ikiwa wameona tembo ambao idadi yao wako saba. Moja kwa moja tulitoka tukaanza kuona kabisa namna ya kuwasaidia wananchi wasiwakaribie, lakini wananchi walijaa, walizidi kuwa wengi, na ndio pale ilipotokea mama moja aliyekutwa mlangoni kwake kwa bahati mbaya alikuwa akimsaidia mtoto wake, ndio huyo aliyekanyagwa mguu na tembo, mguu ukakatika. Kwa hiyo tukaendelea kuwajaribu kuwasihi wananchi na kuwaona maafisa wetu wa polisi walikuja kuwazuia wananchi ili tembo wapate mwelekeo, ndio wakaelekea huku Dumbeta ambako huku wameua sasa na kujeruhi watu wengine.
Jina naitwa Beatrice Modest Ndanu, ni afisa maliasili na mazingira wilaya ya Hanang', lakini kitaaluma ni afisa wanyamapori. Imekuwa kuna tabia wananchi kwa kuwa hawajazoea kuona wanyamapori mara kwa mara katika wilaya yetu. Kwa hiyo wanapowaona wanawafuata na wanawakimbilia bila kujua wana hatari kubwa. Wanyama wale ni wakali wanapochokozwa. Kwa hiyo tumepata madhara kidogo kwa watu watatu, lakini taarifa kamili tutaipata baadaye, maana bado tuko kwenye zoezi. Tunawahimiza wananchi na tunaendelea kuwahimiza na kuwapa rai kwamba wanapoona wanyama wa aina hii wakae mbali, wasogee kwa ajili ya usalama wao na usalama wa wanyamapori.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.